Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with entertainment news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni na ambayo imeendelea kutrend ni kuhusu story ya Baltazar kutoka Equatorial Guinea, ambapo tumeona Baltazar ametembea na wanawake tofauti. So wanawake tofauti ambao Baltazar ametembea nao ni wake wa vigogo, wake wa watoto wa rais, mabinamu zake, mke wa mjomba wake ambaye ni mjamzito. Ametembea pia na mke wa mchungaji wao, ametembea na marafiki wa mkeo, yani ametembea na wanawake takribani 400 na amewarekodi video, na hizo video zimevuja tokea muda tu huko mitandaoni. Sasa huyu Baltazar alikuwa katika kitengo cha nafasi ya umma, yani alikuwa kiongozi wa umma kutokana na kwamba alipewa sekta ya udhibiti wa fedha. Baltazar alikuwa mkurugenzi wa kampuni ya udhibiti wa fedha huko Equatorial Guinea, lakini at the end of the day alikuwa anatumia nafasi yake ya madaraka vibaya na akapatwa na kesi ya ufisadi. Na alipokuwa anafanyiwa uchunguzi katika kompyuta yake, walipata hayo mafaili ya hizo video 400 akiwa yuko katika faragha na wanawake tofauti. Yani hizo video zinaonyesha akiwa katika faragha na wanawake tofauti, jambo ambalo limewashangaza wengi sana. Sasa bwana Baltazar alikamatwa na polisi na sasa hivi sheria inafuata mkondo wake. Na kutokana na hili swala, Baltazar amekuwa akitrend sana almost Africa nzima kwa sasa hivi. Yani wengine hadi kufungua account wakijifanya ni yeye, wengine kuingiza sauti za lugha tofauti kwenye picha zake kuonyesha analiongelea hili swala, jambo ambalo linachekesha. Lakini sasa kwa taarifa za sasa hivi kuhusu Baltazar ni kwamba Baltazar kutoka Equatorial Guinea anaonekana hana hatia yoyote kutokana na waliokuwa wakishirikiana naye. Imeonekana walimpa ushirikiano 100%, yani walimpa ushirikiano 100%, yani kana kwamba kulikuwa na makubaliano kati yao wenyewe. Sasa mmoja kati ya watu maarufu walioongelea hili swala ni socialite wa Uganda Zari the Boss Lady, ambaye ameonekana yuko serious kuhusu yaliyotokea na ameamua aoneshe mawazo yake katika hilo swala la Baltazar, ambapo alipost kwenye Insta story yake, lakini akaona hapana, haitoshi, akashare katika post yake ya kawaida kwenye mtandao wake wa Instagram, like 2 videos hivi. Zari the Boss Lady ameonyesha amekuwa impressed kujua Baltazar ametembea na wanawake wote wale 400, na anajiuliza hajui aliwashawishi nini mpaka hao wadada wakakubali, na akili yake ilimtuma nini mpaka akaamua kufanya lile jambo, yani mpaka kurekodi. Sasa anasoma Zari the Boss Lady alivyoandika huko kwenye Instagram yake. Kwenye video ya kwanza Zari alipost hivi akaandika hivi, alisema utofauti wa wanaume ambao amewahi kuwa nao, yani ambao amewahi kuwa nao yeye Zari na huyo wa Equatorial Guinea ambaye ni Baltazar, ni kwamba wanaume ambaye ashawahi kuwa nao hawajakamatwa mpaka sasa na huwa hawajirekodi, ila wanaume wote yani ambao ameshawahi kuwa nao na huyo Baltazar wana tabia hiyo moja. Ujumbe ambao imezua maswali mengi na kuwafurahisha wengi. Video ya pili, Zari anasema hivi: mwanaume mmoja ambaye sio mwaminifu, lakini wanawake 400 ambao pia sio waaminifu. Wanaume wenye wake zenu au wapenzi hamfanyi kazi nzuri nyumbani. Aliendelea kusema kwenye hiyo post, mwanaume mmoja amesaidia kuwahudumia nchi nzima, msiseme wanawake sio waaminifu. Wanaume hamfanyi kazi zenu vizuri, labda akimaanisha katika kuhudumia na vingine. Huku akisema, yani hapo mwishoni amesema hivi, msichukulie serious sana, social media inabidi pachangamke, iwe sehemu ya kufurahi, jambo ambalo pia limewashangaza wengi sana. So that's all for today. For more entertainment news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.